Wengine sisi wahusika, hilo ndio anatatiza.
Inshallah halitokutatiza tena. Suala lake yuauliza, asema kwamba baada ya kuswali adhkar ma baada sala, adhkar ma baada sala, yani dhikri, dua zile za kuletwa baada ya swala. Na hapa leo mtanisamehe, sikuweka darasa kuelezea hayo, ni suala limeulizwa na ulizwae hujibiwa. Ehe. Kuna dhikri baada ya swala huletwa dhikri, yani adhkar, nyiradi. Tunene nyiradi manake watu wamekuwa, kuna siku hizi kuna lugha hukimbiwa na huna budi, ni zile zile, manake ukiambiwa fasiri huwezi, waone na dhikri. Ukimuuliza maana dhikri, nyiradi, ndio hiyo Kiswahili dhikri. Dhikri ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni uradi, nyiradi. Haya, ni kweli ziko nyiradi tofauti tofauti baada ya swala, na katika makosa tuyafanyayo, mtu ukimaliza kuswali tu ukamwona ameinuka nini, ati huku kutaletwa uradi kwa sauti moja, ye hukimbia ule uradi kwa sauti moja, akainuka akaswali, akaata zile nyiradi kuleta. Wewe wate hawa wenye sauti moja, wewe leta. Sasa tuseme kama sisi hapa msikitini, si kuna sauti zingine huwa ziko si za msikitini. Sasa tuseme hatutoleta lolote, wewe utainuka kwa ajili ya ile sauti, sio kwa nje ya msikiti? Au saa nyingine uko kwenye msikiti kuna harusi jiranini, si utabidi uinuke? Msikitini hauleti lolote. Si kuna misikiti mingine hakuna lolote baada ya swala, si ndio? Lakini sasa kuna sauti, kumetiwa kaseti ya nyimbo, kumetiwa nini, utainuka wewe kwa sababu kuna sunna. Baada ya swala ni ulete dhikri, ni sunna. Baada ya kuleta dhikri ndio kuswali kablia, kuswali baadia. Baada, hakuna hadithi hata moja kwa mtume akimaliza kuswali tu akiinuka akiswali, hakuna. Utakuta Mtume swalla sallam alikimaliza kuswali akisema Allahumma anta salam wa minka salam wa alayka yaudu salam au wa ilayka yaudu salam tabarakta rabbana fahayyina bisalam au tabarakta rabbana ya dhal jalali wal ikram Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Tuko hizi ni dua mtume alikileta baada, kisha akileta astaghfirullah tatu, astaghfirullah, astaghfirullah. Hii ndio swala zote akimaliza astaghfirullah, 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 kisha ndio Allahumma anta salam. Kisha akileta subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Sawa. Swala ya alfajiri na swala ya magharibi, mwanzo alikileta zile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii hakuna mwanachuoni atofautia nao. Swala ya alfajiri na swala ya magharibi. Kisha akileta Allahumma ajirna minan nar mara saba, swala ya alfajiri na swala ya magharibi. Sasa baina ya kutanguliza astaghfirullah alazim, pia alikileta mtume kwamba huyu mtume hapa kwamba ametanguliza hii ni kabla subhanallah. Mimi nijuavyo, unajua mimi nitaelezea ile misikiti ambayo kwamba mimi nimekulia, twaleta hizi kisha ndo twaleta astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Iko misikiti mingine mwanzo huleta hii, kisha kila mmoja akaleta kivyake. Kwa sababu unajua ile subhanallah haziletwi kwa pamoja, subhanallah subhanallah subhanallah, ile kila mmoja. Sasa waweza kuleta hii ukatanguliza kisha ukaleta, kwa sababu wajua mtume hakusema haswa, hakuspecify mwanzo leteni hini kisha leteni hini kisha malizieni na hii. Tupo na hizi zote uzuri wake hizi adhkar baada sala, utakuta mpokeaji asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, mtume alikisema. Mimi ninaposema ustadhi amesema, maana wewe ulifanya nini? Wajua kuna tofauti, mimi nikiwaambia semeni Ni kwamba pengine mimi nilikuwa sisemi, mmewambia tu nisemeni, au sio? Lakini Mtume alikisema baada ya swala kwamba alitoa nini? Alipotoa sauti na sisi tukafanya nini? Kwa hiyo ina maana kwamba yafaa kutoa, sijalazimisha. Kwa kwenu wapenda bila sauti na apendao kwa sauti. Wajua ile ya sauti ni kwamba inapiga moja tu. Kuna watu hawakusoma madrasa, lakini wamezijua zile nyiradi kwa kupitia. Wallahi leo kuna watu hawakusoma na hawazijui, hawasikii, watajua zile nyiradi. Unajua mimi sijui kwa nini, sababu Mwenyezi Mungu hapa Qur'ani atuambia la yuhibbu Allahu al-jahra bisui min alqawl, peke yake ndio alokataa Mwenyezi Mungu kujihirisha, isokuwa su. Mungu hakatazi kujihirisha, Mungu atakataza kujihirisha dhikr. Wengi wamejifundisha, wengi tutake tusitake, wengi walijifundisha nyiradi dhikri kwa kupitia kusikia, kwa kupitia. Sijasema nalazimisha watu watoe nyiradi kwa sauti, watakao waendelee, musotaka mwaona khushui kwenu kuleta siri, lakini nawaambia hamufundishi watu, hawafundishiki watu ile kusikia watu. Leo wengi takbira ya Idi wameijua kwa kupata kufanya nini, lakini ingekuwa kila mtu Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, hatungejua hii labbaik Allahumma labbaik ni kwa kuisikia, hatungejua. Kuna wengi wengi, na leo ukamwambia wewe hebu ilete hapa, atatetema hata. Kwa hiyo hizi nyiradi kwa kuwa hawazisikii hawakuzijua. Kwa hiyo mpangilio, hakuna mpangilio haswa umethubutu kwa Mtume kwamba mwanzo anza hizi kisha endelea na hizi kisha acha hizi, ila tu hadithi zimekuja kwa riwaya tofauti tofauti. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Ibn Abbas, idha nsarafa min salatihi istaghfara Allah thalatha. Mwanzo akileta astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, yani akimaliza Allahumma anta salam, kisha umefahamu ha? Kisha zile subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, kisha akisema tamam almia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume asema mwenye kusema maneno kama haya ghufirat dhunubuhu wa in kana mithlu zabadil bahr, hufutiwa madhambi yake hata yakawa ni mfano wa povu la baharini. Kwa hiyo kule kuleta kwa sauti si makosa, kule kutanguliza hili kabla hili si makosa, kule kuleta bila ya sauti ruhusa. Umefahamu? Nafikiri hapa tukome, tosha insha Allah taala. Tuna na kesho, kama kuna masala mengine naona kisia tena sio kuswalia alasiri hapo kwa masala. Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wasia wangu wa mwisho, yani leo, kama wapenda kufuturisha, kama wapenda kufuturisha, mpe mtu kitu akafuturu mwenyewe. Ndio ustadhi, takualika futari, ukitaka kunialika usio naja kunalika wewe nipe bahasha. La, yani mimi napenda kama kuchangamsha. Mpe mtu bahasha nuilie ndio futari. Sababu waweza ukanialika mimi, wewe wapenda za sukari, mimi sipende sukari, yatakwenda. Lakini ile ile umo ndani ya bahasha sote mimi na wewe twaipenda. Wallahi ile futari nzuri, maana atakwenda kujitagu, ila ukijua huyu ukimpa atafikia kwa Meru, simpe bahasha, mzengelee kipeto cha munga, peleka kwake. Maana kuna wanaume wengine maadui bwana, yeye nyumbani huko watu hawana futari, yeye muhimu usiku kama kondoo akae hata Ramadhani basi hachoki. Ukiwa huyu nikimpa hizi break ya kwanza kwa Meru usimpe, lakini ukiwa la huyu mtu wa kisawasawa, futari bora mnyoshee, mnyoshee yeye. Naam. Na ikiwa ni zaka, Ikiwa ataka kutoa zaka, hakikisha huyu ni katika wanaostahiki kula. Wallahi, matajiri wingi hutoa zaka na wakapatikana mitihani kwenye mali, sababu huzitoa zaka poka poka. Kwa hiyo maana poka poka, watakavyo wao sio itakavyo sharia, watakavyo wao sio itakavyo sharia, kwa sababu lau ungetoa itakavyo sharia, mali yako hayangeharibika poka poka. Kwa hiyo tahadhari, ikiwa ni zaka, hakikisha unayempa astahiki kupokea zaka, sio kampa mtu zaka kumbe yeye mtajiri kushinda wewe. Na watu ukiwaona huwezi kuamini ukaambia ule multimillionaire, au sio? Na kuna watu ukiwaona ukaambia ule unandaa, huwezi kuamini vile alivyojiweka smart, au sio? Utajiri ni nini? Moyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.